Ni nani awezaye simama mbele zako Bwana Mungu mtakatifu?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe moto.
Leo niko mbele yenu hapa, nimekuja wana wa Mungu.
Ni nani awezaye simama mbele zako Bwana
Nimekuja tuzungumze na ninyi wana na binti za Mungu, ninyi ambao mnanitazama.
mtakatifu? Wewe moto.
Niko live hapa, natamani tuzungumze kitu kimoja kuhusiana na Bwana Mungu wa Israeli.
Ni nani? Ni nani? Nani wa kusimama mbele zako Bwana, e Mungu mtakatifu?
Tunajua ya kwamba huyu Mungu anatupenda sana, tunajua ya kwamba huyu Mungu anatujali sana, lakini pamoja na hayo kuna adui yetu ambaye huyu ni muasi, anajua siri zote za mbinguni na anajua uweza wote wa mbinguni.
Ni nani? Ni nani? Nani wa kusimama mbele zako Bwana, e Mungu mtakatifu?
Kwa hiyo huyu bila mwingine, bila shaka sio mwingine, ni shetani.
Ni nani? Ni nani?
Kwa hiyo nataka nizungumze vitu ambavyo shetani ameliingilia kanisa.
Nani wa kusimama mbele zako Bwana, e Mungu mtakatifu?
Shetani ameingia mpaka kanisani, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja, kusema ya kwamba nimekuja mbele zako, nataka niongee kitu kimoja ambacho kinaitwa muziki.
Ni nani? Ni nani? Nani wa kusimama mbele zako Bwana, e Mungu mtakatifu?
Kitu kimoja ambacho kinaitwa muziki. Kitu hichi shetani amekivamia, ameingia mpaka makanisani.
Ni nani? Ni nani? Nani wa kusimama mbele zako Bwana, e Mungu mtakatifu?
Nataka tu nikuelekeze machache kuhusiana na muziki ili uweze kuelewa, kwa sababu Mungu
Ni nani?
anapokuwa shetani anatenda kazi na Mungu anainua ufalme wake ili kutenda kazi.
Ni nani? Nani wa kusimama mbele zako Bwana, e Mungu mtakatifu?
Ili kujenga ufalme wa Mungu, Mungu anainua walio wake, na ili kujenga ufalme wa shetani, shetani huwa anainua walio wake.
Ni nani? Ni nani?
Sasa nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho kinaitwa muziki.
Nani wa kusimama mbele zako Bwana, e Mungu mtakatifu?
Leo nataka tuangalie kitu ambacho kinaitwa muziki. Hebu kabla ya yote tutaenda kuomba ili tuanze na Mungu.
Ni nani? Nani? Nani wa kusimama mbele zako Bwana,
Takatifu Mungu wa Israeli, tunakuja mbele zako majira na wakati kama huu, tukimaanisha wala sio kwa mazoea, bali tunakuja kwa neema yako na kwa uweza wako. Mimi naliinua jina lako na kulitukuza majira haya tena, na kwa kila mmoja mmoja Bwana anayesikiliza na kutazama. Mungu wa Israeli, naomba ukaonekane na kudhihirika tunapoenda Bwana Mungu wa Israeli kuliangalia neno lako katika roho na katika kweli. Dhihirika mtakatifu wa takatifu na Mungu uliye hai, kwa maana hakuna.